Mechi niwapongeze Simba wamewin games. So sad. So sad. Tumepoteza concentration, nafikiri kuna 90 plus 5 umakini kidogo. Ishaisha maana hata useme vipi, ishaisha. Tunaangalia kinachofuata mbele, lakini tuliingia first half tulijua Simba itakuwa na pressure kwenye dakika 25 za mwanzo mpaka 30, tukaweza kumanage ile pressure. Tukaenda mapumziko, tumerudi second half, tulikuwa tuna game approach nyingine na naamini kwamba ingekuwa ina workout baada ya kutia so many strikers. Unlucky tumepata kadi nyekundu katika kwenye wakati tuna settle kutafuta chance ya kuscore, tumepata kadi nyekundu, ikabidi turudi kwenye game. Si kitu rahisi kucheza kwa dakika karibu 30 kwenye timu kama Simba ambayo imezoea katika kiwanja kile. Kwa hivyo niwapongeze wachezaji wangu, wameweza kumanage ile pressure ya Simba, tulikuwa tuko pungufu, sio? So tumepambana, poteza concentration dakika ya mwisho ile. That is football.
Sawa, inawezekana mwalimu amemaliza au kuna ambavyo hajavieleza. Nakaribisha maswali. Yes.
Yes, mwalimu Boy.
Asante.
Nilikuwa na swali moja. Nimeona kuna mechi tatu mfululizo, tatu mbili. Naona forward line yote kuna second half huwa wanacheza typical striker. Ina maana gani especially kwenye mechi kubwa kama hii Simba ambayo ulianza na plan ya kuiheshimu?
Nafikiri game plan, sio? Tulijua Simba watakuja na pressure kwenye dakika 25 za mwanzo. Kwa hivyo tukajaza midfield ili kuweza kumanage ile pressure yao. Tumeweza kumanage pressure yao na naamini kwamba without red card tungepata matokeo. So tumejaribu kupush kuhakikisha kwamba tule first half tufanye attempt zaidi. Tukajua tukiingiza strikers tutafanya attempt. Nafikiri game plan, hakuna kitu kingine chochote. So hata hizo mechi nyingine ziko hivyo hivyo na zime work out. Sio?
Swali la pili. Yes.
Coach, pole kwa mchezo.
Asante.
Hii ni mechi ya tano ambapo umepata ushindi mchezo mmoja tu na umepoteza michezo miwili, umefunga michezo, umetoka sare michezo miwili. Huoni nafasi yako ikoje katika ligi kuu? Kwa sababu performance ya Namungo watu wengi walikuwa wanaitegemea kubwa kutokana na usajili ambao umefanya.
Ya, nalijua hilo. Nalijua hilo, hatuna consistent performance kusema ukweli. Ni ratio ndogo 5 point mechi tano, lakini nafikiri tunajenga Namungo mpya. Tumefanya registration karibu wachezaji 12. Kwa hivyo ukitizama ni kikosi kipya, najaribu kutafuta chemistry ambayo itakuwa bora. Bado tuna hanging, lakini what I believe that after 7 games tutakuwa peak, tutapata timu ambayo tayari inaweza kashindana. The thing that tuna progress mechi moja baada ya nyingine, inaonekana tunabadilika badilika. So kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona tunabadilika.
Asante. Swali la tatu. Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, pole kwa mechi.
Asante.
Ni mechi ya pili mfululizo Namungo mnapoteza dakika za mwisho karibia mchezo kumalizika. Nini tatizo na kuelekea game ijayo, nadhani ni rahisi kiasi gani kurekebisha hili? Unaona dhidi ya Azam dakika za mwisho na leo pia.
Mechi ya Azam there's no problems. Tumepoteza nafikiri 90 plus 2. Lack of concentration. Tumerudi tumeona tushamaliza game. Lakini mimi naona leo mechi ya mwamuzi.
Mechi?
Mechi ya mwamuzi. Yeye ndo kaamua. 90 plus 5. Nafikiri tumefungwa 90 plus 4. After all game imeisha. Kulikuwa kuna so many incidents ambazo pia zilikuwa zinaweza kutufavor sisi kuweza kuzionyesha. Kwa hivyo tumefungwa game dakika ya mwisho kwa sababu concentration ilikuwa iko weak nafikiri. Ndio kisa kikubwa ambacho tumekosa, lakini naamini kwamba kulikuwa kuna excess zaidi ya dakika 2 3, sababu mpira haukusimama sana katika hasa second half.